Ajali. Kwa kipindi kifupi hiki tumeshuhudia ajali nyingi sana zinatokea na zinasababisha vifo kwa wananchi, watu ambao kwa kweli hawakupaswa kufa. Kwa mfano siku ya jana tu zimetokea ajali mbili. Pale Bububu skuli saa 5 asubuhi. Ile ajali ukiangalia kwa mfano ya Bububu skuli, dereva wa gari la Costa lililobeba abiria linatoka mjini linaelekea kaskazini. Pale Bububu ni kituo, lakini anaendesha gari kwa mwendo ambao ni mkubwa kabisa uliopitiliza. Yaani gari linataka liingie kituoni lipaki, lakini kwa sababu ya tamaa na uroho anataka kuwahi abiria, ameendesha gari kwa spidi kubwa, amegonga mtu pale aliyekuwa anavuka barabara akafa pale pale. Lakini juzi pale Fuoni, dereva anaendesha gari dogo, amepaki gari katikati ya barabara, ameshusha abiria, yule abiria ameacha mlango wazi, bodaboda anakuja kwa spidi kubwa, akagonga ule mlango, akaanguka chini, gari iliyokuwa nyuma ikamgonga. Sasa mazingira kama hayo ni wananchi wamekosa ule uangalifu ule wa kuhakikisha kwamba wanakuwa hai wao wenyewe, lakini pia na watu wengine. Kwa hiyo hizi ajali ukiziangalia, miundombinu ya barabara imekuwa mizuri, lakini vichwa vya madereva bado vina matatizo. Ni ajali zinasikitisha. Yaani jana tu watu wawili wamekufa katika mkoa wetu, Bububu na Mfenesini, amini Fuoni. Mama anavuka barabara na mtoto wake, bodaboda, pikipiki, sio bodaboda, yaani hizi pikipiki za kawaida zinazo mtu ana pikipiki yake ya kutumia nyumbani, Vespa, anaendesha pikipiki kwa mwendo ambao ni wa ajabu, kamgonga mama na mtoto wake. Mama ana hali mbaya, mtoto amefariki. Kukosa umakini. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba barabara zimeimarishwa. Kwa hiyo ni lazima pia sisi wananchi tujue kwamba barabara zetu zimeimarishwa. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye barabara tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Juzi hii barabara hii ya kutoka kwenda airport, kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja kwenda airport, ni barabara nzuri, lakini miezi miwili imesababisha ajali mbili, mtu amekufa. Yaani dereva anaendesha gari kwa mwendo hatari, yeye mwenyewe anapata ajali anakufa. Mmoja kafia juzi pale pale jeshini pale kwa mbele. Gari imemshinda. Mimi nikiwa namuona asubuhi saa 11 anafanya mazoezi. Gari imemshinda, imeingia pembeni, imegonga mti, amefia pale. Kwa sababu barabara ni nzuri, zinataka uendeshe kwa ditu, lakini vichwa bado viko kwenye karne ile ya barabara za vumbi. Yaani vichwa, yani serikali inaenda spidi, imewacha wananchi wako nyuma. Yaani mtu anaendesha gari kwenye barabara ya kisasa nzuri kama vile anaendesha gari kwenye barabara ya vumbi. Kwa hiyo wito wangu hapa ni kwamba tujitahidi sasa. Tunaongea na wenzetu wa mawasiliano, vile vyuo vya udereva sasa wananchi wafundishwe kikweli kweli. Yaani mtu asiingie barabarani kama hajalijua gari, hajaelewa kanuni na taratibu na sheria za kuwa pale barabarani. Kwa hatua ya kwanza tutakayochukua na kujulisha wananchi ni kwamba tutahakikisha leseni zote ambazo zipo sasa zinaangaliwa upya, kwa sababu miundombinu imekuwa ya kisasa, lakini akili za wanaotumia barabara bado ziko nyuma. Kwa lazima wavutwe sasa ili nao wafike hapo. Na kwa vile vyuo vya udereva lazima viweko vya kisasa viimarishwe. Lakini pia pamoja na hiyo, lakini tutaimarisha doria za barabarani. Sasa hivi magari mawili mkoani hapa tumeshatoa. Tutakuwa na highway patrol. Tutakuwa na highway patrol ambazo zitakuwa zinahakikisha masaa 24 kutakuwa na askari wa usalama barabarani wenye magari, lakini wanashuka wanapiga faini. Tutatumia kikamilifu sasa vile vifaa vya kudhibiti mwendo, vile vidhibiti mwendo, vile speed zile za kumiliki speed za magari. Lakini pia tuhakikishe kwamba vile vipima ulevi tutavitumia vizuri. Maana angalia ajali zetu nyingi zinatokea weekend wakati watu wametoka kulewa. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba hili swala la ajali tutalisimamia kikamilifu, na wote hao ambao wamefanya hizi ajali tumewakamata, tunao. Hakuna atakayepata dhamana, atakayetoka mpaka wapate adhabu za kutosha. Adhabu ziko, sheria ile inatoa mpaka miaka 7 jela. Kwa hiyo tutaongea na wenzetu wa mahakama DPP tuhakikishe kwamba adhabu zinatolewa za kutosha. Lakini pia leseni zile tutaongea na wenzetu wa mawasiliano wanyang'anywe zile leseni. Kwa hiyo tutachukua hatua kubwa sana kali kabisa. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kabisa wajue kwamba hili jambo la ajali ni jambo ambalo linataka kuwa janga kubwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunawaahidi, tunataka tuhakikishie wananchi, tuhakikishie kwamba hili jambo tumeliona ni tatizo, ni hatari.
Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, barabara zinakuwa salama, waendeshaji wale wanakuwa wanaendesha kwa kufuata kanuni na taratibu.